Rais wa Marekani Donald Trump apokea Theresa Kayikwamba Wagner, waziri wa mambo ya nje wa DRC, na mwenzie wa Rwanda baada ya kutia saini mkataba wa amani. Kutoka ofisi ya Oval ya ikulu ya White House, Rais wa Marekani Donald Trump afuatilia kwa makini utiaji saini wa mkataba wa amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda Ijumaa hii Juni 27 katika Wizara ya Mambo ya Nje. Mara tu baada ya kutiwa saini, Rais Trump atawapokea mawaziri wawili wa mambo ya nje waliotia saini mkataba wa amani katika ikulu ya White House majira ya saa 9 alasiri saa za Marekani, sawasawa na saa 2 usiku saa za Kinshasa. Kwa hakika mkataba wa amani unatoa nafasi ya kuondolewa kwa wanajeshi wa Rwanda kutoka DRC. Makubaliano yalipendelea neno kutengwa kuliko neno kujitoa kwa sababu tu kutengwa ni pana zaidi. Kutengwa ni neno la kijeshi ambalo linajumuisha kusitisha mapigano, uondoaji wa vikosi, vifaa na hatua nyingine za kujihami. Kwa kweli, shughuli za kijeshi huanza na awamu inayoitwa ahadi ya vikosi. Hii inahusisha kupelekwa kwa rasilimali, watu na nyenzo za mbele au ukumbi wa shughuli. Wanamalizia na awamu inayoitwa kuachana. Kwa hii inahusisha uondoaji wa rasilimali, watu na nyenzo ambazo zilijitolea kwa kuwa mbele. Kwa mfano, kutoshirikishwa kwa MONUSCO katika Kivu Kusini, kutengwa kwa wanajeshi wa Ufaransa huko Mali na Niger, kutengwa kwa wanajeshi wa Marekani huko Burkina Faso. Hiyo ilisema kujiondoa ni hatua ya kujitenga. Baada ya miaka kadhaa ya mizozo ya mapigano kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais mpya wa Marekani Donald Trump ameshinikiza kusainiwa kwa mkataba wa amani leo Ijumaa Juni 27 kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda na kusitishwa kwa mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya M23 kuvamia majimbo kadhaa mashariki mwa DRC.